T. Mallya, yeye atakuwa akileta elimu ya pekee sana kwetu. Kama tunavyofahamu sisi, kila kinachozungumzwa tunaandika, ni imeandikwa. Kwa hiyo hiyo elimu, chukua tu notebook yako, itakusaidia sana kutambua ni nini cha kufanya. Na mimi bila kupoteza muda kabisa, ninatamani nimwalike sasa kwa namna ya pekee azungumze na kanisa, nasi tukiwa makini kusikiliza jinsi Bwana anavyomuongoza kunena nasi. Kiongozi, hili ni kanisa la Waadventista wa Sabato Kizota, ambalo pia ni mtaa wa Kizota, ambalo lina jumla ya waumini 722. Lakini pia kama unavyoona tunao watoto wengi ambao tumeanza kuwajengea kanisa lao hapa nyuma yetu. Kwa hiyo na wao kwa leo wako mahali hapa, ndio wanaoingia, watakuwa pamoja nasi ndani, lakini ndani ya muda mfupi ujao watakuwa na eneo lao la ibada. Kanisa na waumini wako tayari kusikia elimu hii ya pekee sana, na tukitanguliza shukrani kwa kuweka mkakati huu wa utoaji elimu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyonitambulisha mchungaji, mimi naitwa Theopista Theobald Mallya. Cheo changu ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi na madaraka yangu ni kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Nimshukuru sana mchungaji kwa kuturuhusu kuja kusimama hapa tushirikishane masuala ambayo nimesoma hapa. Anasema Yesu anakuja, jihusishe. Sasa ujihusishe kwa kuacha haya nitakayoyasema. Jeshi la polisi tumepewa maelekezo tushirikiane na viongozi wa dini kukemea uovu, kwa sababu kule polisi sisi tunasema ni uhalifu, lakini huku kanisani tunasema ni dhambi. Jambo la kwanza ambalo nataka kuzungumzia ni swala la ukatili uliokithiri katika jamii. Na ninavyosema ukatili ninamaanisha kitendo ambacho binadamu anamfanyia mwenzake kinamletea madhara. Kwa mfano, kuna vipigo, kuna matusi, kuna mauaji, kuna ubakaji, kuna ulawiti. Kwa hiyo vitendo vyote hivyo katika jamii na Dodoma vipo, tunasema ni ukatili. Lakini tulipokwenda zaidi tukaangalia ni sababu gani zinazosababisha huu ukatili unakuwepo. Jambo la kwanza tuligundua kwamba ni ulevi wa kupindukia. Hata Dodoma kuna watu walevi sana, na ukiangalia mauaji mengi, kujeruhiana, mashambulio mengi yanatokea kwenye vilabu vya pombe. Kwa hiyo tukasema tuje tuzungumze na ninyi, kama familia yako ina mtu ambaye ni mlevi kupindukia, ujue ni tatizo. Lakini jambo la pili ni imani za kishirikina. Imegundulika kwamba baadhi ya watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta aidha utajiri, lakini masharti wanayopewa kule, anaambiwa labda atembee na mwanae au amlawiti mtoto, au anaambiwa mama yako ni mchawi. Matokeo yake anakuja analawiti watoto, anabaka watoto, anaua wazazi, anaua jirani. Kwa hiyo imani za kishirikina pia tumegundua kwamba zinapelekea ukatili. Lakini jambo jingine ambalo tumeona linapelekea ukatili ni tamaa za mali. Yaani watu wanatamaa kiasi kilichopitiliza. Yaani mtu yuko radhi kumuua mwenzake ili apate mali. Lakini pia kuna wale wazazi wanafariki wanaacha watoto, unakuta wana mali, ndugu wenye tamaa wanachukua zile mali, wanawacha wale watoto bila mali. Kama mtoto alikuwa anasoma hasomi, matokeo yake wanaingia mitaani, wanakwenda kufanyiwa ukatili huko mitaani. Lakini jambo jingine ni wivu wa kimapenzi. Tumeona watu wanachomana visu. Tumeona mwanaume anaua mkewe kwa sababu tu amehisi labda mke wake ana mahusiano na mtu mwingine, au kijana na rafiki yake wa kike Anajua kwamba au anapata taarifa kwamba ana mahusiano na mtu mwingine, aidha anamuua huyo mtu ana mahusiano naye, au anamuua mpenzi wake, au anajiua yeye mwenyewe. Kwa hiyo wivu wa kimapenzi nalo kwa sasa hivi tunaona kwamba ni tatizo. Lakini la mwisho ni migogoro ya ardhi. Kwenye migogoro ya ardhi tumeona watu wanagombania mipaka, watu wanagombania mashamba, unaleta ugomvi, watu wanapigana mpaka wengine wanauana. Lakini sehemu nyingine unaweza ukakuta hata mahakama zimeshatoa maamuzi, lakini bado watu hawaridhiki, wanaendelea kugombana. Ndio maana unaweza ukakuta hata kwenye mamitandao unakuta mtu amejenga ukuta mpaka kwenye mlango wa mwenzake kwa sababu tu ya tamaa ile na migogoro ya ardhi. Badala ya watu kuishi kwa upendo, sasa wanaishi kwa chuki. Matokeo yake wanapelekea kufanyiana visasi, na matokeo yake ukatili, inapelekea hata saa nyingine mauaji. Ukisoma Zaburi ya 72 mstari wa 14 inasema, atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina thamani machoni pake. Mungu hapendi watu waonewe. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo unalifanya ambalo ni kumuonea mtu, kuonea yatima, kuonea wajane, kuonea watoto, Mwenyezi Mungu anasema damu yao ina thamani machoni pake. Lakini pia kuna watu wana hasira zilizopitiliza. Yaani mtu akichokozwa kidogo tu anafanya jambo ambalo linapelekea madhara makubwa sana. Kwa mfano, tumeona wazazi wengine wanapiga watoto kupita kiasi. Unakuta mtoto labda amedokoa tu mboga, amekula muhindi wa kuchoma, sijui ameiba kiazi, unamkata mkono, unamchoma na pasi, unamtundika. Wengine tumeona wamesulubiwa kwenye mbao. Kwa hiyo hasira hizo nazo tunasema zinapelekea ukatili. Kwa hiyo hasira nayo sio nzuri. Ukisoma Mithali 15 mstari wa 18 au Mhubiri 7:9. Mhubiri 7:9 inasema, usifanye hasira kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kwa maana kwamba hasira zako zisikupelekee kukaa nazo muda mrefu, alafu ikawa inakushauri kufanya kisasi. Matokeo yake utatenda dhambi, kwa sababu aidha utamuua mwenzako au utamfanyia kitu ambacho sio kizuri. Lakini jambo jingine ambalo ninataka kulizungumzia ni swala la rushwa. Rushwa. Kwa mfano sasa hivi mnavyonitazama hapo, nikiwauliza ni watu gani wanakula sana rushwa, najua mtasema tu polisi. Lakini ni lazima mjiulize ni watu gani wanaowapa polisi rushwa. Na kama wewe ni miongoni mwao, ni kwa nini unatoa rushwa wakati unajua kabisa rushwa ni adui wa haki? Rushwa inabadili ukweli kuwa uongo. Rushwa inafanya watu wanunue haki zao. Sasa leo mimi ninawaambia msitoe rushwa, hasa kwa polisi. Na askari yoyote akikwambia umpe rushwa, mwambie kama wewe ni wa Dodoma, kamanda wako wa polisi wa mkoa alisema rushwa ni mbaya, kwa hiyo tusitoe rushwa. Na akikulazimisha mwambie mimi nitampigia simu, na unipigie simu, tukomeshe tabia ya askari wanaopokea rushwa.
Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 8 inasema hivi: nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Kwa hiyo wewe unayenitazama hapo, kama ni mwalimu, kama ni hakimu, kama ni jaji, kama uko ardhi, kama uko TRA, rushwa inapofusha macho ya hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Kwa hiyo rushwa ni mbaya. Lakini ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 19 inasema usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa za wenye haki. Hiyo ni Biblia, sio polisi anasema. Lakini hiyo Kumbukumbu ya Torati 10:17 inasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Kwa hiyo Mungu mnayemwabudu hakubali rushwa. Kwa hiyo tuone ubaya wa rushwa na tuache. Zaburi ya 15 mstari wa 5. Ukianza kusoma kule juu inaongea kama swali na kuuliza, ni nani atakayesimama katika kilima chako kitakatifu? Mstari wa 5 unasema, asiyekopesha fedha zake kwa riba, wala hakupokea rushwa, kumdhulumu asiye na hatia. Kwa hiyo kama una swali, unategemea Yesu anakuja ujihusishe, usipokee rushwa, usitoe rushwa, na wala usiwe dalali. Nilikuwa nasoma Qurani kwa sababu nilikuwa nakwenda kutoa elimu msikitini. Qurani inasema rushwa imeharamishwa kwa anayetoa, anayepokea na anayewaunganisha hao wawili. Kwa hiyo kama wewe ni dalali pia usifikiri kwamba umepona na wewe ni muhusika wa hiyo rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Rushwa ni mbaya, ni mbaya sana. Kwa hiyo ni lazima tuache, watumishi wa serikali na watu wote ambao wanahudumia wananchi. Jambo lingine ambalo nataka nizungumze ni kuhusu swala la ulawiti, ushoga na ubakaji. Ndugu wana Adventista wa Sabato, mimi niwaambie tu kwamba hali ni mbaya. Yaani watoto wanalawitiwa sana sana, tena wadogo. Watoto wa shule ambao wanapata mimba za utotoni ni wengi. Kwa hiyo ni lazima we kama ni mzazi, ni mlezi, zungumza sana na watoto wako, ujue changamoto wanazozipitia wakiwa nyumbani, wakiwa njiani na wakiwa shuleni, kwa sababu wengine wanafanyiwa ndani ya nyumba zao, Aidha unaweza ukakuta wewe una house boy, wewe ukiamka asubuhi umepotea, unarudi usiku, hujui mwanao anachofanyiwa. Njiani wanakopita kwenda mashuleni kwenye michezo, kuna maharamia kule, nao wanauza chips, wanauza soda, wanawadanganya na biskuti. Shuleni kuna walimu wengine nao ni maharamia vile vile. Kwa hiyo ni lazima uzungumze na mtoto kujua changamoto anazopitia. Tunaelewana? Hali ni mbaya. Lakini ushoga nao watu wamefanya fashion. Yaani mwanaume anampenda mwanaume mwenzake, anaoa, wanaishi. Sisi tunapofanya usaili wa wale wanaojiunga na majeshi, tukishawasaili mambo yote, tunawapeleka kwa madaktari. Kama ni shoga hatukuajiri. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akawa analalamika, oh, mtoto wangu amefaulu vizuri, sijui ni mrefu, sijui ni giant na nini. Kama ni shoga haajiriwi. Kwa hiyo muambie watoto wenu madhara ya ushoga na matatu. Jua mwanao tabia zake, jua mwenendo wake. Kwa sababu unaweza ukakuta mtoto wa miaka 6 ameshaharibiwa kabisa, mzazi hujui. Kwa sababu umewaweka rehani watoto wako kwa walimu, umewaweka rehani kwa madereva bodaboda. Yaani umeamka asubuhi, unamwita bodaboda, anachukua mtoto anapeleka shule. Bodaboda anamkabidhi kwa mwalimu, mwalimu anamkabidhi kwa bodaboda, bodaboda anamrudisha. We huna habari. Matokeo yake unakuja kulia baadaye. Wanasema mchelea mwana kulia, kulia yeye. Jamani, watoto wanaharibiwa. Kwa hiyo ni lazima tukemee kwa pamoja. Watoto mpo? Watu wakiwafanyia tabia mbaya mseme. Hata kule shuleni kama kuna mtoto ana tabia mbaya mwambie mwalimu. Kama mwalimu anakufanyia tabia mbaya mwambie mzazi, mwambie mchungaji. Tunataka watoto waishi utoto wao. Ukisoma mambo ya Walawi sura ya 18 ule mstari wa 22 inasema, usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Haya mambo ya ushoga ushoga. Lakini hiyo hiyo mambo ya Walawi 20:13 inasema, tena mtu mume alalaye pamoja na mtu mume kama alalaye na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa. Yaani jinsi hiki kitendo kilivyo kibaya, adhabu yake unatakiwa uuawe. Lakini ukisoma Warumi ile sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 26 inasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wao kwa wao, wakiyatenda yasiyofaa. Haya mambo hata kwenye ndoa yapo. Yaani mtu ameoa mke wake, anajua huyu ni mwanamke, Mungu amemuumba kama mwanamke, lakini matokeo yake anaenda kumfanyia uharamia. Wapo. Toa taarifa. Tukomeshe dhambi, tukomeshe uhalifu, ili huyu Yesu atakapokuja akukute kweli ulijihusisha. Tusikae kimya. Tusikae kimya. Ni lazima kila mmoja apambane kuhakikisha kwamba mkoa wa Dodoma huu uhalifu, huu uchafu haupo. Mwisho, madeni.
Madeni. Mchungaji, sasa hivi madeni nao imekuwa ni sehemu ya ukatili. Watu wanakopa kupita maelezo, uwezo wa kulipa hawana, wanaweka rehani nyumba, vitu vya ndani. Matokeo yako unaposhindwa kulipa, watu wanaanza kuja. Saa nyingine hujamshirikisha mwenza wako, unatafuta kamba ya kujinyonga. Mwingine anakuta na watoto wadogo, anasema kuliko nife peke yangu, anaua kwanza watoto. Someni mikataba vizuri. Kama huna uwezo wa kulipa, achana na biashara ya kukopa. Na wewe usidhamini mtu ambaye humjui, hata kama ni rafiki yako. Anaweza akakopa, wewe umejiingiza kulipa, ukaja kukamatwa wewe. Tunaelewana Wasabato? Madeni yameshakuwa tatizo, mpaka yamepewa jina, yanaitwa nini? Nyonya damu, sijui kausha damu. Sasa we kitu inaitwa kausha damu, alafu unaenda unajiingiza huko. Yaani polisi tunapata, alafu wewe umejiingiza kwenye madeni, unadaiwa, unakuja polisi. Tunakuuliza, wewe uliingia kwenye mkataba wa deni? Ndio. Unataka polisi tukusaidie nini? Asiendelee kunidai, sijui lipa. Dawa ya deni. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kunisikiliza.
Washiriki na waumini, Bwana Yesu asifiwe. Nimegundua kiongozi wetu si tu askari bali pia ni mhubiri. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Haya mafungo hata nilikuwa nawaza huenda alienda chuo cha theolojia mahali fulani. Lakini nikushukuru sana, wakati unazungumzia madeni nikakumbuka ni juzi tu nilikuwa nawaambia, ukija kusema pastor niombee Bwana afanye muujiza, anayenidai asahau, mimi nitakachokifanya nitaomba ili akumbuke vizuri zaidi, maana unaniingiza kwenye dhambi ambayo wewe uliifanya. Sasa tuwe wawili. Haya yaliyosemwa mahali hapa, hata kama yangeishia kuwa hotuba leo, yangekuwa yametosha kabisa kutujenga. Hebu tuseme amina kwa ajili ya kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kwa kusema hayo, naamini kwamba mwenye masikio amesikia, na Mwenyezi Mungu atusaidie kuyatendea kazi hayo. Dunia yetu hii ni mahali salama iwapo tutafuata taratibu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia vyombo vya ulinzi na uongozi aliyoweka duniani. Karibuni katika saa ya ibada, ukifungua moyo wako kuzungumza na Bwana Mungu katika kipindi hiki. Asanteni sana.